Shoga yangu, katika akili yako unafikiri yeye Kisula atakaa amtegemee mwanamume wa kijijini muda wote kulima ndo apate hela? Mambo watu ya mjini.
Yaani ila shoga yangu, ile penzi lilivyonoga hapa kijijini, yaani sote tulikuwa tunaonekana kama wadudu. Ile penzi unajua lilitamba hapa kijijini.
Wewe, watu sasa hivi wanaangalia sasamba tu, watu angalii mapenzi.
Ila kweli, ila kweli shoga yangu.
Weka hivyo hivyo na ushamba wako, angalia mapenzi.
Yangu tena makubwa. Ataliweza kweli penzi la Hamida? Maana kwa jinsi alivyokuwa anafanya na Kisula hapa, mara wanabebana, mara wanafanyaje, nakwambia sote tulikuwa tunaonekana kama wadudu hapa kijijini, tukipita tunajua kunyaliwa, nakwambia. Ila kweli, ila kweli shoga yangu, sasa watu hela tu.
Weka hivyo hivyo na ushamba wako, angalia mapenzi. Unafikiri mapenzi
Sisi tunaokaa kijijini ndo kazi yetu kukata kuni.
kama na ushamba wako basi.
Yangu mimi nimekuja hapa, jaji yangu ni wa amani sana, kwa sababu sisi wote wakubwa na sisi tutakuja kuelewana vizuri. Jaji yangu kuhusu mwanangu,
Mwanangu huyu Kichula.
Kichula huyu namzungumzia,
Kafanyaje tena hapa kijijini?
hajazoea jambo lolote limekuwa baya, lakini nahisi kwangu litakuwa baya, kwa sababu nimeshamkuta si mara moja si mara mbili na mwanangu, na nishamwambia kaa mbali na mwanangu, kaa mbali na binti yangu. Binti yangu sasa hivi nahitaji nimwozeshe, na ndoa hivi ninavyokuambia ipo karibu.
Kisula huyu?
Kisula huyu mwanangu nahitaji nimwozeshe. Sasa kwa yeye anafuata tele kila kukicha na kutana naye, kila kukicha na kutana naye mwanangu, na nimeshamkataza sihitaji awe karibu na mwanangu. Kwa hiyo ninachohitaji mimi, ukae na mwanao umwelekeze, sitaki mtoto wangu tena, naomba anielewe, tusije tukaoneana hapa baya kijijini tunakosa kusalimiana bure. Sijui unanielewa? Sihitaji nini awe karibu na mwanangu. Nimeshamwambia sitaki akae mbali na mwanangu, chonde chonde mamangu, na kuomba ndugu yangu, tusije tukagombana hapa kijijini wenyewe kwa wenyewe, na sisi ni majirani. Mwanangu sasa hivi nataka nimwozeshe, sitaki aniharibie. Unanielewa?
Sawa, nimekuelewa. Akija nitamwambia.
Sisitizo tena, umwambie msisitizo, kaa mbali na mwanangu tena, sitaki kabisa. Nimemaliza mimi.
Sawa, karibu tena.
Unaondoka.
Ah, karibu tena Makisula.
Haya, asante.
Ah, maskini mwanangu, ndo mchumba kashamkosa yule mwenye ndo roho yake. Leo tena anakuja kumtaarifu kwamba yeye anaozesha mwanawe. Yeye mwanangu ataishije Kichula hapa kijijini? Kweli yake anachokifanya Makisula, Kisula anamuozesha mwanangu Kichula, ataishije hapa kijijini? Na anampenda mpaka anaumwa, hawezi kuishi na mwanamke mwingine wote. Maneno unanivunja mpaka miguu. Uzazi huu. Mwanangu. Safi bwana.
Sasa mama Kisula huko ni
Yaani mama Kisula ndo katoka sasa hivi unavyoona. Hii ndo alikuwa kakalia yeye hata kutoka sija.
Kuna usalama lakini?
Hakuna usalama mwanangu.
Ehe, alikuja na ajenda gani?
Mama Kisula kaja hapa analalamika. Anasema uachane na mwanawe. Mwanawe kashaposwa. Anaolewa mjini. Kwa usimfuatilie tena mwanangu. Achana naye. Anataka kuolewa. Mwanangu, wachumba hapo wengi hapa kijijini. Utapata mchumba mwingine utamuoa. Kisula achana naye. Hii umenielewa mwanangu? Kama mimi shangazi yako naomba unisikilize ninachokwambia mwanangu. Sawa?
Sawa shangazi, nimekuelewa.
Kaka, hiyo mbona kula peke yako?
Dada.
Nikate kwanza mimi na mimi nikate kidogo tu.
Yale ndio hata upate. Wewe baba amejaa kibao.
Ah, mimi naona hiyo kama nzuri.
Kula kwa macho sasa.
Kaka wewe, mimi naona huruma.
Kula kwa macho. Ah, shika.
Nawenda unyime, unyime kaka nini maajabu unyime.
Maajabu yangu.
Unyime dadako. Ah, kaka bwana hapa ulikwenda pwani. Mama Kisula sio kaja. Kaja hapa. Kaja kuleta kesi. Kwamba Kichuya amuache Kisula.
Kichuya mwache Kisula.
Ehe, Kichuya huyu mwanetu. Si mchumba alikuwa Kisula, kamwozesha Dar es Salaam. Kwa hiyo asimfuatilie tena. Kwa hiyo amuache kabisa, asimfuatilie mwanae kashapata mchumba mwingine. Si mchumba alikuwa Kisula?
Ndio nafahamu. Sio mchumba wake, alikuwa mwanamke wake kwa sababu maana hata barua yenyewe ile si ndio ilikataliwa kule.
Barua ndio ilikataliwa.
Jambo zuri, jambo jema. Ndoa ni jambo la kheri, ni jambo la furaha, jambo lenye baraka. Ila inampaswa Kichuya afahamu nini anachokitenda na ajue kwamba hatakiwi. Umeelewa sijui? Je, Kichuya ushakaa naye?
Kichuya mimi nimekaa naye. Maka alivyoondoka tu na yeye Kichuya karudi, nikamuelezea bwana yeye kaja mama Kisula kasema usimfuatilie mwanae. Mwanae kashaolewa mjini. Kwa hiyo na yeye fanya habari zako. Ila mimi Kichuya nimemshauri. Baba anapenda sana Kisula. Nimwambie basi atulize tu moyo wake, atafute mchumba mwingine hapa kijijini ataoa.
Niachie mimi hilo swala. Nitajaribu kukaa na Kichuya, nitaongea naye hili swala. Akinielewa sawa, asiponielewa sawa, lakini kulingana mimi mzazi, kama mzazi nitakaa naye chini, ataelewa. Ataelewa eh?
Haya sasa, sawa kaka, mimi naenda ndani.
Inshallah. Dada alafu yule mwanao vipi?
Unamuulizia yupi? Yule mdogo yule mkubwa?
Yule mwanao mwenye duka kala miguu. Domo.
Kaka. Ajambo.
Weza watoto nyuma za matatizo.
Nitafanyaje? Kitu bwangu ipo chumbani mwako.
Ndio hivyo. Kama mimi toto langu hivyo ndo patizi. Sawa kwanza. Marhaba, mtihani. Safi. Mwanangu, nimekuita hapa. Taarifa niliyokuitia mimi hapa ni habari nilizozipokea kutoka kwa shangazi yako. Hizi habari wakati nimesafiri nilizisikia toka niko safari. Nikijua sio natoa taarifa hii ya kwamba mwanangu unalazimisha kitu ambacho hakiwezekani. Taarifa zimetoka nyumba ya pili kule kwa jirani kule pembeni. Leo hii tena nafika hapa, shangazi yako ananiambia kwamba kuna ujumbe. Nasikiliza ujumbe gani? Ni ule ule tu unaosikiliza hapa. Ujumbe kutoka nyumba ya jirani kule bondeni kule, kwa yule binti yule nani namuita yule nani Kisura, eh? Mwana mama yake yule Kisura amekuja hapa, taarifa nimezipata kwa shangazi yako, eh? Kwa kifupi kwamba wale hawakuhitaji, si umenielewa vizuri?
Na kama hawakuhitaji wale, hawataki uwe na mtoto wao. Hivyo basi nakuomba tafadhali mwanangu, nimekulea katika maadili mazuri sana, na sijakulea hivyo. Hawakuhitaji ile familia, mtoto wao tayari wameshampatia mtu mwingine aolewe kutoka mjini. Mwanangu Kichula, wewe maskini, hauna hela. Hivyo basi nakuomba tafadhali mwanangu, nimekulea katika maadili mazuri sana, na sijakulea hivyo eh? Toka ulivyokuwa mdogo, kabla mamako hajafariki mpaka mamako anafariki, tunamtaja kwa mema hapa leo hii. Mungu amlaze mahali pema peponi. Kwa hivyo mwanangu, achana na hizo habari eh? Wakwambia sisikie la mkuu kuvunjika mguu, na kama ni riziki yako mwanangu, utaibaki kuwa ni riziki yako, na kama sio riziki yako basi sio, umenielewa?
Yaani Faza, labda mimi niongee kitu kimoja. Kiukweli hii taarifa mpaka wewe nakufika, mpaka tunakupigia simu na kukupa hii taarifa kwamba sisi tunapeleka barua kule, maanake kama kudhalilika tumeshadhalilika sana, kama kutukana tumeshatukana sana, Lakini mpaka kufikia leo hii mimi nakuthibitishia katika mdomo wangu, sawa, katika masikio yako, hutokuja kusikia neno lolote kuhusiana na Kisula, hutokuja kuona kitu chochote kuhusiana mimi na Kisula, na anakuahidi mchanga huu nakusikia mdomo wangu, mimi na Kisula kuanzia sasa hivi siko naye kitu chochote.
Ndio.
Mimi na Kisula safari yetu tumeishi hapa. Mimi na Kisula mkataba wetu tumeshamalizana.
Mimi nashukuru na napenda kusikia maneno kama haya. Haya, acha mimi niendelee na mambo yangu. Halo wewe. Ya, chukua kuni zako. Changamka huko. Huyu dada wallahi wenzao wanazaa watoto.